Utamu sio utamu, watu utamu. Shirika la wambea duniani Shilawadu wanadai kwamba eti ngoma ya Harmonize na Diamond Platnumz ile bado inafanana copyright na ngoma ya Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba. Patamu hapo bado bado oyo bado bado, kajiandae kajiandae andae. Sio audio ila ni video, na ilisababisha watu kununa, kufura na kususa kuendelea kushuti. Patamu hapo inasemekana, lakini Shilawadu Shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu.
Oya, nakuaje?
Pose kwa pose, Ommy Dimpoz, unaongea na ndugu yako makorokocho.co, Sudi Brown, agent wa Shilawadu.
Nipe ripoti.
Bana, katika ngoma yako Kajiandae kuna kipande kimoja hivi nakizimia sana. Nimekuwa kadaladala kutwa nzima kwa barabara, kuzichanga hizo gwaragwara ni kutunze mami baby. Kajiandae, kajiandae, andae, kajiandae oyo. Vina melody yani vimekaa vizuri sana
Nipe ripoti, mbona nazunguka sana?
bana. Nilikuwa naongea bana na Shilawadu. Shilawadu bana, wamezoom chupa lako kwanza. Nasikia kwamba ile video ile imeshutiwa nani Sauzi
Imeshutia South.
Shilawadu bana, wanasema bana zile hips za video queen so za nchi hii
Unajua video queen Msauzi na itakuwa kachanganya na Mchina kidogo.
hatari. Hivi siku hizi ndo trend inaanza kubadilika tena, hamna so vile vimodomodo vile
Tunajaribu kubadilisha trend kidogo. Ni vizuri kujaribu vitu vipya na umeona vinafanya kazi.
kuweka misambo anda. Sasa mtaua ajira ya nani timu vifupa.
Ndio hivyo, na wanene nao wanahitaji kupata hela pia.
Hatari. Ile video ilishutiwa kwa muda gani ile?
Tumeshuti siku moja nafikiri. Siku moja tu, siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka mida ya usiku, midnight kabisa.
Siku nzima mnashuti.
Ilisha kama kwenye saa 8 usiku.
Bwana Shilawadu bana wanaripoti kwamba eti ile video ile ilichukua muda mrefu kushuti kwa sababu ulitokea utata, watu kususa eti wewe na Kiba, kisa kwa sababu ile eneo ambayo imeshutiwa nani bado ya Harmonize ndo nyie pia mmeenda kushuti,
Utata upi tena? Nani alisusa? Kisa? Sasa hapo kilichosusiwa ni nini?
yaani kwamba kurudia mtaonekana copy and paste.
Hamna kitu kilicho nani. Ni kama hapo studio za Clouds TV au radio, kuna time inakuwepo kipindi cha Jahazi na kuna time inakuwepo XXL, au kuna time studio za TV kuna kile kipindi cha Shade na kuna time inasomwa taarifa ya habari. Studio ni hiyo hiyo, swala ni upangaji tu.
Sasa sinasikia nyie mkagoma kushuti mchana, mkasema basi bora iwe usiku tu.
Hapana, director wa video hizi mbili ni madirector wawili tofauti. Kwa hiyo sisi tulivyoenda, actually kulikuwa kuna kipindi lazima tushuti mchana, kuna kipande kilikuwa kishutiwe mchana. Kwa hiyo director, mimi nilikuwa sijakagua location kwa sababu tulitumiwa tu kwenye picha. Kwa hiyo nilivyofika kuiona location ndo mimi nikamwambia director, mbona hii location tayari imeshatumika, yani kutaonekana hakuna utofauti. Alikuwa ajui, kwa hiyo ikabidi nimuonyeshe kwamba umeona video hii imetumika kushutia ili eneo. Kwa hiyo jamaa campus akasema basi haina shida, tunaweza tukashuti usiku na mimi mwenyewe nitajua nafanya setup zipi ili mradi watu wasiweze kujua. Yani mimi mwenyewe nashangaa nyinyi Shilawadu mmejuaje, kwa sababu hili swali ndo la kwanza lote.
Shilawadu, Shilawadu, tunawaona. Director amejaribu kufifisha sakafu ile pamoja na vioo vile da, lakini Shilawadu wapi wameiona.
Si ndio hivyo, kwa maana amejua jinsi ya kufix, na huo ndo ubora wa director unapoonekana.
Hivi kwa mfano mngekataa kushoot pale, mngeairisha hiyo siku, ingewagharimu kama kiasi gani?
Not less than $5,000 kwa ajili ya kufix tu hicho kisehemu kidogo. Kwa hiyo ye mwenyewe alikuwa ameangalia akajua atafix vipi. Kwa hiyo hata tulipomaliza kushoot tukacheki pale behind the scene tukaona imekaa poa.
Alikiba nasikia alishasusa, kanuna, kashuka chini anaondoka.
Hayo Hiyo sio kweli. Kwanza Ali yeye wala hata hakuona location kwa sababu alikuja kushuti tu usiku, mimi ndo nilienda kukagua location pia.
Nimeona mpaka customized condoms zimeandikwa I love Fufu.
Ya, hao ni partners wetu, ni moja ya partners ambao ndo kama unakumbuka nilikuwa Ibiza, nilikuwa nao hao watu, kwa hiyo walifanya hiyo product placement kwenye video puni ambayo itakuwa introduced baadaye huko East Africa.
Hapo siku hizi mzee unapiga vitenge.
Yeah. Wakati tunatangaza Uafrika brother.
So Nigeria.
Nigeria uko wapi sasa bwana?
Vitenge mpaka Nigeria wapiga sana vitenge.
Mbona nchimba chimba bwana?
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi. You heard?